Wanasema ya kuwa beef kwenye muziki ni kitu kizuri sana, hasa upande wa biashara, lakini huwa lina mabaya yake, hasa ukiwakutanisha wasanii wawili ambao wana fan base kubwa sana kwenye muziki, kila mmoja na nguvu yake, kila mmoja anafanya vizuri kwa namna yake, na kila mmoja ana kijiji chake kwenye industry ya muziki na mashabiki wa muziki mzuri ambao wanajumuisha kwenye bifu hilo. Moja kati ya bifu ambalo mpaka hii leo bado lina historia kubwa sana hapa Afrika ni kuwahusu wasanii wawili kutokea nchini Nigeria, Wizkid Ayo and Davido. Hawa jamaa waliweza kuviteka vichwa vya habari si tu kwa nchini Nigeria, lakini pia hata hapa East Africa na sehemu zingine za hapa hapa Afrika. Kupitia beef lao, yani kati ya Wizkid Ayo and Davido, tuliona kila mmoja alikuwa akipambana sana kuonesha ni nani ni mkubwa zaidi ya mwingine. Waliweza kuhasu sana kuhakikisha wanatoa kazi nzuri, kolabo za kutosha, lakini pia wanaandaa matamasha makubwa kuweza kuonesha kwamba mimi ni mkali zaidi ya huyu, na huyu pia alikuwa akifanya hivyo hivyo kuonesha kuwa mimi pia naweza zaidi yako. So in positive way imeweza kuwavusha mahala fulani, yani kati ya Davido and Wizkid, na tuliona baadaye wawili hao waliamua kuweka tofauti zao pembeni na kuamua kuungana kwa pamoja na kuanza kusapotiana kimuziki. And though kwa mwaka 2020 ilikuwa ni tofauti kidogo, kwani tuliona Davido aliamua kuweka wazi kwenye chombo cha habari ya kuwa Wizkid Ayo and Burna Boy wameamua kuungana ili kumshusha kimuziki, lakini hawezi kufanya hivyo kwani analijua industry the way ambavyo lilivyo, lakini pia focus yake ipo wapi. Baada ya hilo kutokea, wengi wakasema kuwa huenda wawili hawa wameamua kuturudisha nyuma kule ambako tayari tulikuwa tumeshatoka, yani tumeshasahau kama wawili hawa waliwahi kuwa na beef, tena beef kubwa sana la kimuziki kwa hapa Afrika. And ukumbuke wakati wawili hawa wanaweka tofauti zao pembeni na kuungana kwa pamoja, watu wengi walikuwa wanatamani sana kuja kuiona collab kati ya Wizkid Ayo and Davido wakiingia studio kwa pamoja na kuitoa kazi ambayo huenda ingeweza kuweka historia kwenye industry ya muziki hapa Afrika na nje ya Afrika, kutokana na kuwa tayari wawili hawa ni global artists, sio wasanii tu hapa Afrika bali wana nguvu kubwa sana kwa nchini Marekani na sehemu zingine ambazo tayari wameshafika. So ambacho kilikuwa kikisubiriwa ni kuona wakitengeneza historia hii. Ambacho kwa sasa bado kinazungumziwa sana kwa pale nchini Nigeria ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea hivi majuzi, kumuona Wizkid Ayo akiwa kwenye private jet akidance verse za ngoma ambazo ameweza kushirikishwa Davido kwenye single ya msanii kutokea South Africa Focalistic, single inaitwa Kesta Remix. Haikuishia hapo, Wizkid Ayo aliweza kukishare kipande hicho kwenye Insta story, lakini pia Davido baada ya kuzipata taarifa hizo akakichukua hicho kipande na pia kukiweka kwenye Insta story yake bila kuandika chochote, na hapo ilikuwa imedhania kuwa wawili hao kwa sasa wanataka kuziweka tofauti zao pembeni na kuendelea kupush muziki kila mmoja kwa nafasi yake. Muda mchache baada ya tukio hilo pia tulimwona Davido akiwa club, kuna moja ya single ya Wizkid Ayo alionekana akiwa na dance na pia akajirekodi, na kipande hicho cha video pia kiliweza kusambaa sana mitandaoni, ikazidi kuwaaminisha watu kabisa kwa sasa Wizkid Ayo and Davido hawataki tena masuala ya beef, wanataka wazungumzie kwenye engo ya kimuziki tu na masuala mengine ya kibiashara zaidi. Na kwa hili huenda msanii Davido alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuhitaji kutaka kusquash beef kati yake na Wizkid Ayo, kwani tuliona kipindi ambacho Wizkid na Burna Boy wanashinda tuzo za Grammy kutokea nchini Marekani, alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye aliweza kuwapongeza na kusema ya kuwa ambacho wameweza kukifanya licha ya tofauti zao, lakini wameweza kuleta ushindi kwa Nigeria. So ambacho wameweza kukifanya ni kwa ajili ya taifa la Nigeria, na akameweza kuwapa pongezi kubwa sana. Sasa kuna hili jingine ambalo kwa sasa linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumuonesha Wizkid Ayo akiwa kwenye club anakula happy, na pia akakutana na msanii wa Davido kutokea DMW Mayorkun. Huyu ni mmoja kati ya artists ambaye amekuwa akishirikiana sana msanii Davido, lakini pia ameonekana kuwa na nguvu kubwa toka kwenye lebo ya DMW kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia marriage yake ya kimuziki ni tofauti na wasanii wote wa DMW. So kwenye clip ambayo imeweza kusambaa sana mitandaoni na kuweza kuviteka vichwa vya habari kutokea pale pale nchini Nigeria ni baada ya kuonekana kwa Wizkid Ayo kwenye clip video hiyo akiwanunulia kinywaji Mayorkun pamoja na gang yake ambao walikuwa hapo club, kinywaji ama kilevi ambacho kinakadiriwa kuuzwa kwa pesa za Kinigeria zaidi ya milioni 1. So hii imezidi kuonesha kuwa kwa sasa kuna love kubwa sana kati ya wawili hawa, yani DMW pamoja na Starboy, and that's why hii kitu kimeweza kuhappen, yani kuona Wizkid Ayo akishow love kwa msanii kutokea DMW. Kwa sasa ambacho kinangojewa na kusubiriwa kwa hamu sana ni kuja kuona kama Wizkid Ayo na Davido watakuja kuonekana kwa pamoja na kusapotiana kama ambavyo walikuwa wamefanya kipindi cha hapa nyuma baada ya kulimaliza beef lao. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.